Leo tunakwenda kumalizia sehemu ya pili na ya mwisho ya filamu ya Risen, yaani kufufuka. Sehemu ya kwanza iliishia pale alipomaliza kuhojiwa Bartholomayo na kuwekewa mpelelezi kwa siri ili wapate kufahamu wanafunzi wengine wa Yesu wapo wapi. Na sasa twende pamoja hadi mwisho wa filamu hii. Sasa Clavius, ili kutuliza presha ya Pilato, anakwenda kufukua mwili uliozikwa ambao una alama za misumari mikononi na miguuni. Anaofikisha kwenye himaya ya uliwali. Pilato anauona, anasema huu mwili ndio una misumari, lakini sura sio yenyewe. Wayahudi makuhani hawatoamini kwa maana sura sio yenyewe. Na anamwambia anatakiwa aende Hebroni, kuna mambo ya kwenda kuweka sawa. Hebroni ipo chini kidogo ya Yerusalemu, yaani kusini karibu na Bethshuri. Anamwambia mambo yote inabidi yafanyike kwa pamoja, la pili lifanyike bila kuacha lile la kwanza. Clavius anapokea taarifa kutoka kwa Lucius kuwa mlinzi mwingine wa kaburi la Yesu amepatikana, yupo katika moja ya kumbi za starehe. Anaelekea mahali ilipo na kuingia. Anamkuta mlinzi wa kaburi anaitwa Polybius akiendelea na pombe na mezani kukiwa na baadhi ya fedha zake. Clavius anasema huu ni mvinyo kali kwa askari wa jeshi, umekuwa ukijificha, ulipata wapi fedha kama hii? Polybius anamjibu, nilipata kutoka kwa mtu aliyekufa. Zaidi sana nilisamehewa na mkuu wa mkoa, gavana, yani Pilato. Hakuna anachoweza kufanywa, na mimi nilisema kile kilichotangazwa. Clavius anamwambia, sema tena uliosema ili nione ni jinsi gani hadithi yako inafanana na ya mwenzio. Polybius anasema, tulishambuliwa usiku tukiwa tumelala na wanafunzi wenye hasira kali. Waliiba mwili wake na kutuamuru kusema kwamba amefufuka. Clavius anachukizwa na ile habari. Jiwe liliwezaje kuanguka hatua 10 kutoka kaburini? Ilichukua wanaume 7 nikiwemo mimi ili tu kuziba kaburi, na kamba hazikukatwa na kitu chenye makali, zilichanika kama nyuzi, mihuri iliwekwa kama siagi. Twende eneo la tukio ukajionee. Na anamvuta aondoke, lakini Polybius anakataa kwa uchungu kwenda mahali lilipo kaburi. Anasema, wewe ulitusahau. Je, umesahau? Hatukuwa na chakula cha jioni, ndio maana mvinyo ulitufanya tulale. Kwa hiyo tulifumba macho kwa zamu kwa muda hadi tulipoamshwa na hali mbaya, hali ya mwanga mkali wa kutisha. Usiku ulikwisha kupita wakati huo. Kamba zikakatika na anga likawa hali ya kuungua, na jiwe likaruka kama jani, na ghafla jua likachomoza kaburini, na kisha sura ilionekana ambayo sikuweza kuitazama kwa sababu ya mwanga wa kutisha, na hakuwa mwanadamu, na alikuwa na sauti pande zote ambazo sikuweza kuzielewa. Na kisha tulikimbia, tulikimbia sana kwa muda mrefu, tulikimbia mbali sana hadi tulipoanza kutafakari. Kisha tukaenda na kuambia makuhani, kwa sababu ndivyo ulivyotuamuru tufanye. Clavius anashangazwa sana na habari ile. Anasema, ina maana Kayafa kakulipa ili useme hadithi tofauti? Polybius anasema, kamanda, nimeona mengi katika utumishi wa Kaisari. Nimeona watu wanaokula watu na Wakelti wa bluu kutoka katika mji wa Gauri, na nimeona mtu akichukuliwa na nyoka katika bahari, lakini kamwe sikushuhudia hata kidogo. Hivyo basi kamanda, naomba unipe ufafanuzi juu ya mambo haya. Clavius anamwambia, mlilewa mkaona alfajiri ikizuka na mvinyo mlokunywa haukuwa safi. Polybius anazidi kumtazama kwa tafakari na kumwambia, ni kweli. Je, unadhani ilikuwa ni kitu cha kulevya au ubani? Labda wanafunzi waliiba mwili wa Mnazareti kwa uchawi kama kuhani alivyosema. Labda huenda simulizi yetu ikawa kweli. Clavius anapokea maneno yake na kufikiri kwanza, kisha anasema, nini kingine kinaweza kuwa? Polybius anasema, sijui, acha nilewe. Clavius anaenda moja kwa moja hadi mahali alipozikwa Yesu. Anajaribu kuangalia kama atapata kitu kitakachoweza kumuongoza kukamilisha kazi yake. Anakutana na ile sanda aliyofungwa Yesu ikiwa na alama kama alama ya sura ya Yesu. Anaitazama sana na kuondoka. Lucius anapeleka taarifa kwa Clavius kuwa wanafunzi wa Yesu wote wamepatikana, na kisha wanaingia mtaani wakiwa wamejifunika mavazi ya kiraia ili wasiweze kufahamika na kuzua taharuki. Yule mfuasi mpenda fedha anawaambia wapo hapa katika maeneo ya nyumba hizi. Wanavua mavazi yao ya kiraia na kubaki askari kamili. Wanagawana mahali pa kuingia. Wanaanza kuvamia kila nyumba, na Clavius anachagua kupita mahali palipo na nyumba za juu. Sasa kwenye ile taharuki ya mtaa, Mariamu anatoka kwenye moja ya nyumba ili kuangalia nini kinaendelea. Anakutana na Clavius akimwangalia. Anaondoka na kukimbilia ndani. Clavius naye hapotezi muda, anapanda mara moja mahali alipo Mariamu na kufika katika mlango alioingia.
Anafika kwenye mlango wa nyumba na kuufungua. Anawakuta wanafunzi 10 wa Yesu na Mariamu Magdalena pia. Zaidi sana anamkuta na yule aliyekuwa akimtafuta akiwa yupo hai. Ile sura aliyoiona msalabani anaiona na hapa. Wanatazamana na Yesu. Na Clavius anataharuki na kurudi nyuma, hasemi neno. Lucius anafika chini na kumuuliza kama kuna chochote kaona. Clavius anamwambia hakuna, ila asipande juu alipo yeye na arudi kambini. Lucius anashindwa kuelewa ni nini kimempata mkuu wake. Anaamua kuwakusanya askari na kurudi nao. Baada ya askari kuondoka, Clavius anajongea mahali ulipo mlango huku ameshika upanga wake mkononi. Anaingia ndani na sauti ya Yesu inamkaribisha kwa kusema, "Karibu Clavius." Petro anamwangalia na Bartholomayo pia. Macho ya Clavius yapo kwa Yesu. Yesu anamwambia, "Karibu ndugu, ungane nasi, wala hakuna adui hapa." Sasa tunamuona mwanafunzi mmoja kati ya wale 11 waliobaki ndio anaingia. Huyu ni Tomaso. Anamkimbilia Yesu na kumkumbatia. Anaona zile alama katika mikono na ubavu. Clavius anaachia upanga wake chini. Mariamu anamwangalia Clavius ni kama anasema, si ulikuwa uamini? Haya sasa, huyu hapa. Bartholomayo sasa naye anaona raha Clavius kukutana na Yesu akiwa hai. Ghafla Yesu anapotea, wanamtafuta na hawamuoni. Mariamu anawaambia alipomtokea aliwaambia waende Galilaya watakutana naye, na huko watamuona zaidi na zaidi, na safari ya kuelekea Galilaya inaanza. Mariamu wanamwacha Yerusalemu. Usiku wa siku hiyo majeshi ya Rumi yanafika katika mtaa ule aliokuwemo Yesu na wanafunzi wake. Yanafika katika ile nyumba ambayo Clavius aliwakataza wasiingie ndani. Wanaingia na hawakuti mtu ila ujumbe ambao Clavius aliuacha. Anapewa Pilato huo ujumbe na unasomeka hivi: Usinitafute, usinifuatilie au kujiuliza. Usiwaudhi watu kwa niaba yangu. Nimeona vitu viwili visivyoweza kupatanishwa. Mtu amekufa bila shaka, na huyo huyo mtu yu hai tena. Namfuata yeye, Mnazareti, kufichua ukweli. Huo ujumbe amewacha Clavius na akagonga na muhuri wake. Maneno haya yanamkwaza sana Pilato na anasema, mtu wangu wa karibu amegeuka dhidi yangu. Imekuwaje akamfuata huyu Mwebrania? Sasa Lucius anajaribu kutia neno huku uoga ukimjaa. Anasema huenda ikawa ni kweli. Pilato anasema vema, kama ni kweli nitamuua tena. Anatoa amri ndani ya siku 10 awe amepatikana akiwa hai au amekufa. Wanafunzi wa Yesu wakiongozwa na Petro wapo safarini kuelekea Galilaya. Kwa mbali anaonekana Clavius akiwafuata. Wanatembea hadi usiku na kupiga hema chini ya mlima. Clavius yupo juu ya mlima akiwatazama. Anahisi kuna mtu anakuja nyuma yake. Anauchomoa upanga wake na kumkata katika mguu. Kumbe ni Petro. Alimuona na akaamua kumpelekea maji. Anamkaribisha waungane pamoja, na asubuhi inafika, wanaendelea na safari. Na wakati huo wakiwa pamoja na Clavius. Clavius anamuuliza Petro kama na yeye anaamini, naye anamwambia ndiyo. Clavius anasema alifufuka kutoka mautini, anakula, analala, halafu anapotea. Na kwa nini asijionyeshe kwa watu wote? Au anaweza kuuawa kwa mara nyingine tena? Petro anamwambia kiukweli sijui, natamani ningefahamu, lakini siwezi. Kwa mbali wanaona jeshi kubwa la Rumi likifika karibu na maeneo walipo. Wanaozunguka ule mlima na kuanza kuwatafuta. Wakati huo Clavius anatumia njia za kijeshi kuwasaidia wanafunzi 11 kuwakwepa askari wa Rumi waliotumwa kuwaua. Wanafunzi hao ni Simoni ambaye Yesu alimpatia jina la Kefa likiwa na maana ya Petro au mwamba, Andrea mdogo wake na Petro, Yakobo mtoto wa Zebedayo, Yohana mdogo wake Yakobo. Huyu ndio kaandika kitabu cha Injili ya Yohana na zile nyaraka tatu zilizopo karibu na kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Ufunuo kilichofunga Biblia. Mwingine ni Filipo na Bartholomayo na Tomaso. Matayo mtoza ushuru aliandika Injili ya Matayo, Yakobo wa Alfayo, Thadayo na Simoni Mkananayo. Wote wanatoka wakiwa wazima na kufika katika bahari ya Tiberia au bahari ya Galilaya. Hapa ndipo mahali Petro na wenzie walipanda mashuani na kwenda kuvua samaki, lakini hawakupata kitu. Na asubuhi kwa muujiza wa Yesu walipata samaki wengi mno. Yesu akawaoka na kuwapatia kwa ajili ya kula pamoja na mikate. Huu sio muujiza ule wa kuvua samaki aliofanya mwanzo kabisa katika huduma yake katika Injili ya Luka sura ya 5. Huu ni muujiza ambao aliufanya mwisho kabisa wa huduma yake. Umeandikwa katika Injili ya Yohana sura ya 21. Clavius Anamuona tena Yesu kwa mara ya pili. Anashangaa sana mambo haya yanawezekanaje. Ni kama kitendo cha kipekee ambacho hakielezeki kwa mantiki au sayansi ya kawaida. Anamuuliza Bartholomayo kama walifahamu kuwa angefufuka, naye anamwambia ndiyo, alisema kuwa atafufuka, lakini ukweli usemwe, tulitilia shaka. Clavius anasema, sasa nini kilichofanya mumfuate? Kabla Bartholomayo kujibu, wanasikia sauti ya mtu ikisema, toka mwenye ukoma. Yesu anaangalia mahali pa tukio na wanafunzi wote wanageuka ili kuona. Tunamwona mtu mwenye ukoma akiwa mahali pa kuanikia samaki. Wenyeji wa mahali pale, waume kwa wake, wanamvamia na kumpiga, naye anaanguka chini. Sasa kwa desturi ya sheria au Torati, wenye ukoma ni moja wale watu walionajisika. Hawakuruhusiwa kabisa kuchangamana na watu walio wazima wala kugusa mahali pa makazi yao. Walimfukuza ili kuepuka kujinajisi. Yesu anaona yote yakifanyika na anachukua samaki mmoja na kwenda moja kwa moja hadi kwa yule mwenye ukoma pale chini. Anampatia yule samaki na anamshika uso na kumkumbatia, kisha anamuinua na kumwacha aende zake. Clavius anamwangalia sana yule mtu mwenye ukoma, naye anageuka na uso wake unaonekana ukiwa umetakasika haswa, mikono yake ikiwa safi isiyo na ukoma. Na Bartholomayo anamwambia kuwa hii ndio sababu iliyofanya tumfuate Yesu. Yaani anamjibu swali lake ambalo alikuwa ameuliza. Wanatoka walipokuwa na kupita pembeni ya bahari ya Tiberia palipo na miamba. Na hapa Yesu anamuuliza Petro mara tatu kama anampenda, naye anasema ndiyo Bwana nakupenda, na anamwambia alishe kondoo zake. Usiku wake wakiwa wamelala juu ya mawe, Clavius anashtuka na kumwona Yesu amekaa. Ananyanyuka na kwenda mahali alipo na kukaa karibu yake. Anatulia kwa muda bila kusema neno, kisha anasema, sijui hata niulize nini. Yesu anatabasamu na kumwambia, semea moyo wako. Naye anasema, nashindwa kulinganisha haya yote na dunia ninayoijua. Yesu anasema, kwa macho yako mwenyewe umeona, lakini bado una shaka. Sasa tafakari shaka ya wale ambao hawajawahi kuona. Hivyo ndivyo wanakumbana navyo. Yesu anamwangalia na kumuuliza tena, ni nini kinachokutisha? Clavius anamwambia anaogopa kufanya kosa kwa kuweka thamani ya milele juu yake. Yesu anasema, naam, vizuri, basi mjue huyo unayemwekea thamani yako. Sasa kumjua Yesu ni kutengeneza uhusiano wa kirafiki unaokuwa na kukomaa kila siku. Clavius kwa kusita anasema, nilikuwepo siku ile na nilisaidia. Yaani anamaanisha siku ya kusulubiwa kwake. Yesu anatabasamu na kumwambia, najua. Anamshika bega na kusema, unatafuta nini Clavius? Hakika, amani, siku bila kifo. Clavius anapata tumaini na kutabasamu kwa sababu yule alianza kumwamini alijua kiu na matamanio yake, kwa maana alikuwa na kila kitu na akaacha kila kitu kwa ajili yake, wala hakufuata fedha wala cheo, kwa kuwa hivyo alikuwa navyo, bali alihitaji sana hakika au imani thabiti, kwa maana imani ni kuwa na hakika ya mambo unayotarajia, ni mambo yaliyo wazi lakini hayaonekani kwa macho. Alihitaji amani isiyopatikana kwa huu ulimwengu, na zaidi sana alihitaji ile siku isiyo na mauti, mauti ya pili, yaani siku pasipo kuingizwa katika ziwa la moto, siku ya kuishi katika mbingu mpya na nchi mpya. Na mwisho Yesu anawaambia wanafunzi wake wote, na kwenda kuandalia makao. Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa mataifa yote, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi yote na Samaria hata mwisho wa nchi, na mjue nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Yesu anapotelea kwenye wingu, ndivyo alivyoondoka. Na Petro ndo akakabidhiwa kundi na uongozi anaoshika kwa mara ya kwanza bila Yesu kuwepo katika mwili. Wanafunzi wale wanaagana na ndugu zao kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi Yerusalemu ili wapokee nguvu na waanze kushuhudia kuanzia pale. Clavius amesimama pembeni peke yake. Petro anamfuata na kumwambia, jiunge nasi kamanda. Lakini Clavius hawezi tena kurudi Yerusalemu mahali alipokuwa akiishi mwanzo. Inamlazimu kuagana na wale wanafunzi ili aendelee mbele na mbali kabisa katika maisha yake mapya. Mwisho wa hadithi aliyokuwa akiitoa Clavius kwa mwenyeji wake. Anaonekana kukonda kiasi cha pete kupwaya. Anaivua ile pete na kuiweka mezani kama malipo ya chakula alichopatiwa. Ni pete maalum za utambulisho kwa watu wenye vyeo vikubwa katika utawala ambazo hutumika kama muhuri. Mwenyeji wake anamuuliza, ni kweli unaamini? Clavius anamwambia, naamini, siwezi kuwa yule yule wa mwanzo tena. Anamuaga na kuondoka, anaendelea na safari yake. Na hapa ndiyo mwisho wa mapitio ya filamu yetu. Sasa ikumbukwe kuwa hii hadithi ya Clavius haipo kwenye Biblia, ila ni mambo tu ya mafikirio ya waandishi akiwemo Paulo Aiello ambaye ndiyo mwenye hadithi Na mwandishi wa mswada huu au script, pamoja na Kevin Reynolds, yeye ni mwandishi wa mswada na pia ndio director wa filamu hii. Pongezi nyingi sana ziende kwao. Jambo moja la muhimu zaidi kwetu ni wewe upate shauku ya kutaka kumjua Mungu zaidi na zaidi. Usiache kusubscribe chaneli yetu, comment, like na share kwa wengine. Ubarikiwe.